Majira ya saa 5 adhuhuri saa za Kigali, mgombea huria wa kiti cha urais Mpayimana Philippe ndipo aliwasili katika makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi mjini Kigali. Mara baada ya kuwasilisha nyaraka zake, Mpayimana amefanya mkutano na waandishi wa habari. Amesema kwamba baadhi ya nyaraka zake hazitoshi. Changamoto alizozipata baadhi ni kwamba kupata sahihi 600 kutoka wilayani kote haikuwa rahisi. Halafu cheti cha ubatizo hana.
Natarajia kukubaliwa ili nigombanie urais wa Rwanda. Nilikuwa nataka kufanya vile vinavyoombwa, kufuata nini wanaomba nini, kile wanaomba nina pesa. Sasa kama wananikubalia nitagombea.
Hakuna matatizo uliyopata?
Matatizo ni mengi, lakini anaruhusu Wanyarwanda hawajaelewa nini njia ya kidemokrasia. Wanafikiri mtu anakuja kufanya biashara ya kama anaomba wa mkuu, unaona si biashara.
Huyo ni mgombea wa kiti cha urais Mpayimana Philippe aliyekuwa uhamishoni nchini Ufaransa, alirejea nchini hivi majuzi. Majira ya saa 6:30 mchana majira ya Kigali, Rais wa Jamhuri ya Rwanda ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha RPF Inkotanyi amewasilisha nyaraka zake kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Rwanda. Wanachama wengi wa RPF Inkotanyi pamoja na wananchi mbalimbali walikuwa kwenye makao makuu ya Tume ya Taifa wakiimba nyimbo za chama tawala na kushangilia. Mkuu wa nchi na mwenyekiti wa chama cha RPF Paul Kagame katika mkutano na waandishi wa habari alipoulizwa kuhusu changamoto ya kuongoza nchi, Rais Paul Kagame alikuwa na haya ya kusema.
Saying there are no role models or no young people to emulate and follow, well, then kwikorera umugogoro w'inshingano,
Kubeba mgogoro wa majukumu, labda wengine wanaona vingine, sio rahisi kweli.
Uko mbyumva wenda abandi babyumva ukundi, ariko ntabwo biba byoroshye.
Kutokana na sababu na kuelewa majukumu yake, unakubali hayo majukumu kutokana na bidii iliyotumiwa na watu ili wafanikishe kazi.
Ariko kubera impamvu yabyo
Kwa upande wangu katika siasa, viongozi wananchi wanaotawaliwa, kila mmoja anahitaji mwenzake.
n'icyo abantu bashaka kugeraho, akaba ari byo bifite uburemere busumbye twese cyangwa byose,
Niseme kwamba watu washirikiane, na hayo yamedhihirika nchini kwetu.
wemera guhangana n'uwo mugogoro kubera
Hilo kwa kweli limeeleweka, kwani inasaidia kuleta matunda na tunapiga hatua kuliko chochote kile.
inyungu cyangwa se icyo abantu baba bashyizeho amaso kiruta ibintu byose ibiva mu mbaraga z'abantu baba bakoresheje cyangwa.
Aidha, uchaguzi wa urais nchini Rwanda utafanyika tarehe 8 Agosti mwaka 2017. Christopher Karenzi, Azam News, Kigali.